Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Location inanionyesha kuwa niko maeneo ya Sinza Mori El Capitano, hapo nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Lengo langu kubwa ni kupita katika vijiwe mbalimbali na kuweza kuzungumza yale kimichezo tu, mishemishe barabarani zikiendelea, lakini vile vile kama kauli ya mama inasema kazi iendelee. Kijiweni ndio sehemu ambapo mimi na mashabiki huwa tunakutana na kuzungumza yale kimichezo tu, na leo niko maeneo ya Sinza Mori El Capitano hapa, Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki. Na mwisho wa siku nimekuja kutia kambi hapa maeneo ya Sinza Mori, kijiwe maarufu kabisa, na lengo kubwa ni kukutana na wadau wa michezo. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter, natambulika kama Mkemia_TZA, ni follow na follow back. Lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV. Vile vile usiache kusubscribe kule katika YouTube channel yetu, kule tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza na kengele kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Hapa Sinza Mori leo tumebarikiwa kuwa na mada moja mezani. Mada hiyo ikihusiana na TFF kwa ujumla, kwa maana ya lawama nyingi sana zimekuwa zikienda kwa TFF pamoja na bodi ya ligi kuhusiana na engo mbalimbali, wengine wakizungumzia waamuzi, lakini wengine wakizungumzia ratiba kutokwenda sawa kwa maono yao ambao wao wanaona, lakini vile vile watu wakaenda mbali zaidi kuhusiana na sakata la GSM kujiondoa au kujitoa katika NBC Premier League kama mdhamini mwenza. Lawama nyingi zimeonekana zikienda kwa TFF. Tunalaumu kwa lipi? Lakini vile vile kama wadau tunatoa ushauri kwa namna gani kuona kwamba TFF wakifanya jambo hili basi kwa hakika tutaenda sawa sawa kabisa na mpira wetu hapa Tanzania. Niko na wadau wangu na tutaenda kupiga story kama ifuatavyo.
Mimi nachotaka kusema yani, kwa ujumla ligi yetu inakwenda sintofahamu, hasa ukianzia kwenye swala la bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanaleta vitu ambavyo sema sintofahamu, hasa kwenye upangaji wa ratiba ya ligi. Ligi inakwenda inabadilika badilika, mara timu inapangiwa tarehe hii, kesho kutwa inapangiwa tarehe hii. Halafu chengine inakuja kwenye swala la viwanja. Swala la viwanja, kuna vilabu vingine viko kusema havina viwanja pa kuchezea. Kwa hiyo nachokifanya kwamba timu mwenyeji inakuwa labda inachagua kwamba leo mimi nini mechi yangu nikachezee Arusha au nikachezee Tanga au nikachezee Morogoro. Sasa yule timu mgeni anakuwa hajui wapi anaenda kuchezea.
Ndio.
Kwa hiyo bodi ya ligi kama bodi ya ligi itaka ikawe na vilabu au kilabu mwenyeji kwamba mechi yako unatakiwa kwamba ikachezwe wapi
Yaani kabla ya mchezo watambue kwamba
kabla ya mchezo, watambue kwamba timu mwenyeji mechi yake anaenda kuichezea wapi.
hizo ni lawama ambazo zimejipenyeza kwa TFF pamoja na bodi ya ligi.
Zimejitokeza kwa sababu bodi ya ligi, kwa sababu mwisho wa siku timu ambayo inataka ikacheze na ile timu mwenyeji, labda taarifa inapata baada ya siku mbili, bwana mnaenda kuchezea Morogoro baada ya kuchezea Arusha. Kwa hiyo pale inakuwa sintofahamu kwa timu pinzani. Na lingine inakuja swala la waamuzi. Swala la waamuzi kusema kweli wanaboronga. Swala la waamuzi wanaboronga hasa kwenye hivi vilabu vikubwa vya Simba, Yanga na Azam. Shida ikitokea kwenye vilabu vikubwa basi inakuwa wepesi sana kulitatua, lakini tatizo likitokea kwenye vilabu vidogo inakuwa tatizo, hawapati haki zao za msingi. Lakini hivi vilabu vikubwa wakigomea kitu basi lazima kitekelezwe kwa wakati. Lakini hivi vilabu vidogo vikitokea tatizo kwenye mchezo husika basi hawasikilizi.
Kupitia kijiwe hiki na sisi kama wadau wa mpira tuko hapa tunasikiliza na tunaongea kwa niaba au kwa ajili ya kutetea soka letu la Tanzania. Tunafanya nini kama wadau ili kuondoa hizi sintofahamu au ili kuondoa hizi kero ambazo kila siku zinajitokeza?
Cha msingi hapo nasemaje, bodi ya ligi na vilabu ni vitu vya kukaa pamoja na kuelewana na kusikilizana nini kinatakiwa kifanyike, kwa sababu bodi ya ligi yeye ndio kama baba ndio mama ambaye anaviongoza vilabu vyote ambavyo vilabu 16 vipo kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo watakachokisema wao hivi vilabu vinafuata, au kama wanaona kwamba imeshindikana, basi waviite vilabu kabla ya kutoa maamuzi,
Kwa maana wakae navyo mezani.
wakae navyo mezani.
Kwa sababu tunapokuja kama swala la GSM. GSM hili swala liamua TFF kama TFF hawakushirikisha wadau, hawakushirikisha vilabu.
Lakini vilabu 15 vilifika pale na vikashauriana kwamba wameridhia na wakaweka nembo, wakakubali kuhusiana na huu mkataba.
Sasa kwa nini hii klabu moja ya Simba igomee kwenye hilo?
Ndio swala kujiuliza hapo sasa.
Kwa nini igomee? Kwa sababu inapelekea mpaka mdhamini kujitoa, kwa sababu vigezo na masharti ambayo wamekubaliana na TFF hayakutimia. Kwa hiyo mdhamini akaamua ajitoe, na katika udhamini kuna vilabu vingine vilikuwa vinanufaika na udhamini wa GSM. Hata ukiangalia kwenye vyombo vya habari vya leo kwamba kuna baadhi ya vilabu vilikuwa vinanufaika na GSM kwa sababu hali yao duni, lakini vilabu vikubwa hali yao wanajiweza. Kwa hiyo hata kujitoa kwa GSM wao hawajaathirika chochote.
Kwa hiyo kwa hoja yako wewe, jinsi ambavyo nimekuelewa ni kwamba utaratibu pamoja na vilabu vingine pamoja na bodi ya ligi pamoja na TFF vikae pamoja ili viweze kuelewana sasa.
Kwa pamoja, kwamba asiamue mmoja kama TFF ndio muhimili.
Mimi nimekuelewa. Unaweza kusogeza mic kwa ndugu yangu naye nikasikiza mawili matatu kutoka kwake.
Mimi naitwa Emily Steven. Kitu ambacho kimenigusa, yani kitu ambacho mimi naona kwamba mada kubwa au kitu ambacho kimegusa jamii na hata wanasoka wengi na wadau wengi wa soka ni kujitoa kwa GSM. Kwa sababu kujitoa kwa GSM kama mdhamini mwenza wa ambaye mdhamini mkubwa alikuwa ni NBC.
Yeah.
Inaweza ikawa ikaleta tatizo kwa wadhamini wengine katika kipindi kingine, kwa sababu tusitegemee kwamba kujitoa kwake GSM tukawa kicheko au tukafurahia, kwa sababu wadhamini tunawahitaji. Kwa sababu ili soka liendelee lazima kuwe na wadhamini. Kwa sababu kuna timu, tuachilie mbali timu kubwa Simba, Yanga, Azam, sijui hizi zinajiweza, lakini kuna timu ambazo zinapata tabu, unakuta usafiri. Chukulia mfano Biashara ambaye alikuwa katika mashindano ya, kama unakumbuka, ya shirikisho, alishindwa kusafiri kutoka hapa kwenda kumalizia mechi yake, ambapo hapa alianza vizuri.
Yeah. Ya shirikisho. Yeah.
Sasa angalia tatizo kama lile, lakini kama kunakuwa na wadhamini at least kiasi fulani inasaidia. Sasa tusifurahie kwamba kwa GSM kutoka vile vile ni tatizo, ila lazima tuangalie kwa nini kumetokea tatizo hili, au kwa nini Simba agome katika swala lile la nani la nani.
La GSM.
Ina maana kwamba lazima kuna tatizo katika either TFF au hata hiyo bodi ya ligi. Mwanzo itakiwa kwanza wakae kabla hata mdhamini, kama mdhamini amepatikana, itakiwa waitwe vilabu. Kama unasema kwamba kuna vilabu vilifika hivyo 15 vikakaa hivyo, lakini kwanza waitishwe, alafu kama kuna tatizo yaongelewe, yapate suluhisho, then tuwe nani yafanyike. Kwa sababu sasa GSM kujitoa na wanasema tatizo limejitokeza kwamba kwa sababu labda Simba wamegoma kuweka nembo, lakini wengine wamekubali. Sasa lazima kuna figisu figisu, lazima kuna tatizo ambalo liko ndani ambalo limeficha, watu wanashindwa kuyaweka wazi yale mambo yao. Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba bodi ya ligi yenyewe wanasema fungu halikutoka. Wao wenyewe
Kupitia kwa Steven Mguto.
wanasema kwamba fungu lilikuwa bado halijatoka.
Kutoka.
Ila kuna habari zingine za chini chini zinadai kwamba imeshatoka, labda kuna watu imepita kwenye mirija ambayo sio. Kwa sababu inaambiwa kwamba kuna 80% inaenda kwenye vilabu, 20% inabaki kwenye mambo mengine ya nani. Sasa kama ni 80% yote imetoka, imekwenda wapi? Na kama bado haijatoka, mliongea na hivi vilabu kuambiwa kwamba kuna muda fulani labda tunani, baada ya muda itatoka, kwa sababu matangazo yalishaanza. Kama matangazo yalibandikwa, ina maana kwamba kazi ilishaanza. Sasa huyu mtu kajitoa, je, yale matangazo ambayo tayari yalishakuwepo kwenye nani, tunafanyaje?
Yeah. Tunafanyaje?
Wanalipa hizi vilabu kwa sababu tayari watu walishatangaza, pesa yao iko wapi?
Hebu zungumzie
Tuko chini ya mwarobaini hapa. Mwarobaini ni nini wa hilo tatizo hapa?
Ndio tiba sasa tunataka kwamba nini kinaweza kifanyike, kwa sababu watu wanaweza kaenda kisheria. Kisheria, mtu akienda kisheria kwamba ameshatangaza na kuna vilabu na kuna mahali ambapo GSM zilikuwa tayari zina nani zile nembo. Na maana baadaye watu wanakwenda kwenye mashtaka, watu wataanza kufuatilia, na maana mahakamani. Sasa ndio tunaenda yale mambo ambayo hata FIFA hayataki kupelekana mahakamani nini, ambapo baadaye ligi nayo sasa havipendezi.
Mambo ya mahakamani.
Mimi nafikiri kwamba wakae, hata GSM pamoja kwamba kaitoka, wanaweza wakakaa wakayaongea, na baadaye mambo yakaenda vizuri na yakaisha, baadaye tukaendelea vizuri, kwa sababu tusiwatenge wadhamini. Ni watu muhimu sana katika ligi yetu. Sisi bado timu zinateseka, kuna timu
Kabisa.
dhaifu kabisa, kuendesha mambo
zinashindwa kula, kuna timu zinashindwa kusafiri, kuendesha mambo. Kwa hiyo tukae tujaribu kuyamaliza, yaani tusifurahie.
Umesikia wadau waliotoa kuchangia hapo wawili kwamba mmoja amegusiana na waamuzi pamoja na upangaji wa ligi, lakini vile vile ndugu yangu hapa ametoka kuzungumzia swala zima la wadhamini kwa maana ya GSM kujiondoa. Kwake limekuwa kama ni pigo kubwa sana, na vilabu vingi amevitaja hapo kwamba vinakosa hata Chakula kulingana na kukosa pesa. Wewe swala unalionaje?
Kwanza kabisa kwa jina naitwa Ephraim Samira. Hii kitu ambayo imetokea ni kitu kikubwa sana na ni kibaya kwa mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu vilabu vyetu ni maskini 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 duni kabisa. Ila mimi na vitu vitatu nataka niviongelee.
Ndio.
Cha kwanza, viwanja vyetu. Viwanja vyetu imekuwa ni lalamiko la kila timu.
Ndio.
Unapoenda kuchezea mikoani huko, viwanja ni vibovu. Lakini mimi nashangaa bodi ya ligi pamoja na TFF hivi vitu wanavijua, sio kwamba havijui, na sijui ni kwa nini vinashindwa kurekebishwa au pengine kuvitengeneza, sielewi ni kwa sababu gani. Tunaangalia mpira wetu kama CAF. CAF wao timu zikiwa zinatoka huko zinakuja kucheza labda sehemu fulani, wanachagua viwanja, si ndio? Kwamba hicho kiwanja hakichezeki ni kibovu au hakijatimiza, sio bora, umeona?
Yaani kwa ubora, unaangalia ubora.
Lakini sisi kwa nini TFF pamoja na bodi ya ligi havifanyi hivyo vitu? Na miaka yote tunalalamika viwanja ni vibovu, sio kwamba pengine ni siku moja. Lakini hilo swali limekuwa ni tatizo la kuilalamikia nini TFF pamoja na bodi, wana makosa.
TFF.
Cha pili kwenye udhamini wa GSM, TFF bado wanaingizwa pamoja na bodi ya ligi. Kama vilabu vyote 15 vimekubali, mtu mmoja kakataa, ni kwa nini kakataa? Mtu mmoja hivi anaweza kawashinda watu wote ambao wamekubali? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wanasema wengi wapi?
Wengi wapi? Lakini inaonekana kuna tatizo. Kwa nini wamsikilize mtu mmoja aliyobaki? Ya maana pale kuna janja janja imetumika na TFF wanahusika. Umeelewa?
Nakuelewa?
Kwa hiyo kitu kimoja cha kufanya hapo, kama wana udhaifu huo TFF wajirekebishe haraka iwezekanavyo. Na tatu, kwenye kupanga ratiba ya ligi, kila siku tumekuwa sisi tukilalamika, na chenyewe kimekuwa ni tatizo kwetu, ni ugonjwa yani. Mimi ambaye nimezoea kuangalia mpira wa Ulaya, aisee, inanitatiza sana kuangalia ligi ya Tanzania,
Kwa maana ya upangaji wa ratiba sasa.
upangaji wa ratiba, kwa sababu kila kitu kipo wazi. Timu ya taifa inajulikana itacheza, maana ratiba inatoka kutoka huko FIFA, kutoka CAF, kutoka wapi. Ina maana na wewe ligi yako unaipanga. Umeona?
Ndio.
Umeshaipanga, umejua kabisa timu ya taifa itachezeka lini, timu hii itachezeka lini, timu ya klabu bingwa itachezeka hii, timu ya nini klabu bingwa itachezeka muda huu, CAF nini ile inaitwa nini?
Shirikisho.
Shirikisho itachezeka muda huu. Ina maana unapangilia kabisa kwamba hapa itakuwa hapa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, huyu atacheza mechi hizi kabla hajaenda kucheza hivi, hivi itakuwa hivi. Lakini kila siku mtu utasikia vipolo vitano, vipolo vitatu, vipolo sita, na watu wamekaa humo tunawategemea, watu wenye akili zao, tunaona kama wana akili zao, lakini sielewi tatizo ni nini. Kwa sababu wewe haiwezekani kwenye upangaji wa ligi uje utuambie mtu ana vipolo vitatu eti alikuwa na mechi za kimataifa. Ulaya mimi naangalia kila siku, mtu anacheza leo Jumatano, Jumamosi anacheza ligi, Jumanne anacheza FA.
Kwa hiyo haina sababu ya kuweka kipolo.
Hakuna haja. Haja itoke wapi? Kwani wao wanacheza ni marobot, wanacheza binadamu?
Binadamu yani.
Sisi kwa nini iwe hivyo? Mimi naangalia leo Manchester anacheza Manchester anacheza Jumatano. Jumapili au Jumamosi ana game. Jumanne ana game ligi ya kwao, sawa? Jumanne au Jumatano tena ana FA ya kwao. Umeelewa? Sasa wewe kwa nini sisi wewe unamsababisha eti Simba anaenda kucheza nini
Shirikisho.
shirikisho, unamwacha sijui mechi 10 nini siku 10 zote vipolo achezi, inakuwaje hivyo? Wewe ujiulizi kuna ujanja gani?
Tunafanyaje sasa?
Inakuwaje?
Tunafanyaje?
Bado hapo hapo bado tuko kwenye TFF na bodi ya ligi. Wote hawa mimi naona kabisa ni hamna kitu. Yaani pale hatuna viongozi. Hatuna viongozi. Yaani hatuna viongozi. Mtu ambaye anajielewa hawezi kufanya hivyo. Ligi yetu sisi ni nzuri sana of course. Yaani ina kauzuri wake fulani hivi. Lakini wanaoharibu ni watu wachache.
Kwa majina naitwa Ibrahim.
Wajina.
Majina hongera bwana.
Mimi naona kwenye hii mada hapa ambayo tumetuletea hapa kijiweni ni mada nzito, kwa sababu ndo kama mada ya taifa kwa sasa hivi kwenye hii tasnia nzima ya mchezo. Lakini mimi niseme jambo moja, changamoto zimekuwa zinaibuka kila leo. Yaani kila tukianza kukaa tukaanza kusema sasa tunaanza kupata ile football nzuri ya mpira wa miguu, tunashangaa kinaibuka kitu kipya. Kila tukianza kuseto kinaibuka kitu kipya. Lakini ukijaribu kuchunguza kwa umakini sana, wanasema ukubwa jalala, na ukubwa wa sport ya upande wa michezo kwa Tanzania, mpira wa miguu ni TFF. Haya yote tutatoa mada nyingi sana, lakini mhusika mkuu ni TFF. Kwa mimi nadhani matatizo yako pale TFF. Na kwa nini matatizo yako TFF na kila siku inabaki kwa TFF? TFF ni mzazi wa vilabu vyote. Lakini wanasema mtoto mleavyo ndio akuavyo. Simba na Yanga zimekuwa zikilelewa tofauti kabisa na klabu zingine. Simba na Yanga wamekuwa wanapotea sana kwenye swala zima la ushindani wa kitamaduni wanaoleta mpaka kwenye ushindani wa kibiashara. Watu wote tunajua kwamba sasa hivi mpira ni biashara. Kwa zile tamaduni zenu mnazozichukua mkazipeleka mpaka kwenye biashara, kule ni kudidimiza biashara katika namna moja au nyingine. Kwa mfano, mimi niko kwenye hili swala la kujitoa kwa GSM, japo sijaanza nalo moja kwa moja, nimeanza katika tafsiri kubwa, lakini kwenye kujitoa kwa mdhamini, kwa sababu udhamini ndio mpira. Tunajua siku zote bila udhamini hakuna mpira.
Yeah.
Watu wengi tulikuwa tumeachana na mambo ya mpira wa kibongo, tukawa tuko sana Ulaya kwa sababu mpira wao tulikuwa tunaona kama ni mpira ambao unaeleweka.
Sawa.
Lakini ameanza kuingia Azam, sasa kila mtu anafuatilia NBC Premier League. Ameingia NBC naye tukaanza yes, mpira wetu umerudi sasa. Ameingia GSM tukazidi kushangilia. Wote tukiwa na matazamio kwamba atakuja mdhamini mwingine. Tunaanza kuona sasa inaanza kuporomoka sasa, manake mpaka sasa hivi kutoka GSM mimi nadhani hata NBC naye atakaa chini vizuri kwamba bwana ajiangalie kwanza, mbona huyu mwenzangu katoka vipi na mimi nabaki vipi?
Ajiangalie.
Ngoja kwanza naye ataanza kwenda kwa Yanga. Hey, Yanga bwana, mimi logo yangu sio hiyo.
Kwa maana sasa mimi logo yangu nyekundu.
Mimi logo yangu nyekundu, mnaniambiaje mweke hiyo? Umeona mambo yanavyokuwa yanaanza kubadilika. Kwa mimi inanitia mashaka huenda tukarudi nyuma kabisa kwenye mpira wetu wa kibongo bongo. Lakini nani analaumiwa? Tutaongea mengi sana. Ni TFF na bodi ya ligi, kwa sababu wamekuwa wakiongoza watu wengi, alafu wanachukua baadhi ya kitu watu wachache.
Bwana tupate kahawa jamani.
Wanachukua baadhi ya watu wachache wanawatreat tofauti na ile group la watu wengi. Kwa mfano leo hii mimi nadhani ukitoa zile klabu mbili kubwa za Simba na Yanga, klabu zingine mpaka sasa hizi wanashindwa kuelewa sasa watafanyaje.
Sawa.
Manake tunashuhudia hata klabu ndogo kutokana na udhamini wa GSM walianza kufanya usajili mkubwa. Tunaona kama Mbeya City imesajili mpaka mchezaji ambaye alikuwa sijui wapi kule Kongo kule TP Mazembe, Abukile, umeona imeweza tunaona hata Mbeya Kwanza wanaanza kutoa ushindani.
Ya Ambukile.
Ushindani ule sio kwamba nini, ile ni hela, watu wanaanza kupata matumaini.
Kwa maana wakijua kabisa kwamba hapa tunakuja kupata pesa sasa.
Mzigo upo. Sasa mzigo umeanza kupotea. Kila timu sasa, manake tunachokuwa tunatengeneza sisi kwenye football ni ushindani wa vilabu vyote 16 kwenye ligi kuwe na nguvu sawa. Ndio maana ile ndio maana ya udhamini. Sasa inapotokea hii kujitoa kwa GSM, NBC nao wanaweza kaleta tu zengwe lolote, washindi wetu watabaki wale wale Simba, Yanga, Azam na akija mara moja.
Yana msubiri
Lakini kwa udhamini ambao ulikuwepo, mimi nadhani hata ilikuwa ni ngumu hata kutabiri matokeo kama Simba au Yanga anacheza na timu ndogo. Lakini
bani pesukari kidogo.
tunakoelekea huku watabaki watu wale wale, tumagiant wakubwa Simba, Yanga, Simba, Yanga. Mimi kwa ushauri sasa, baada ya hiyo taarifa kutokana na tunachokifesi sasa watu wa mpira kwa wakati huu,
Leta kashata hii.
mimi nadhani TFF na bodi ya ligi ijitathmini.
Kwa kina kabisa.
Ijitathmini, yani ni kwa sababu tu ni mamlaka ambayo haziingiliani na serikali kwa 100%. Ingekuwa inaingiliana na serikali kwa 100%, nadhani serikali ingetia mkono wake kwa nguvu sana. Kwa sababu kujitoa kwa mdhamini maanake ni weakness ya aliyeingia huo mkataba na mdhamini. Sasa mdhamini katoka, kuna tatizo pale. Kwa mimi ushauri wangu TFF, bodi ya ligi wajitathmini katika hayo mambo makubwa matatu ambayo sasa hivi yanaumiza vichwa vya wapenzi wa mpira. Kama hilo wasema udhamini kujitoa, ratiba zieleweki, viwanja vibovu, marefari tumeongea mpaka tumechoka sasa.
Maana sidhani kama kuna neno ambalo lijaongelewa kuhusu waamuzi.
Waamuzi.
Sidhani kama neno halijawahi kuongelewa kuhusu ubadilishaji wa ratiba. Sidhani kama kuna neno lijaongelewa. Hii yote ni weakness ya TFF.
Mimi nachokiomba tu sawa, uongozi wa TFF na bodi ya ligi sawa, yaani isimamie vizuri ligi yetu, kwa sababu si ligi yetu bwana mpaka saizi ishakuwa bora sawa. Sasa wakiendelea kufanya hivi, na maana ligi yetu haitakuwa bora sawa. Ukiangalia kuna baadhi ya kampuni zinajitokeza kudhamini ligi sawa, alafu wenyewe kama TFF na bodi ya ligi wanashinda kusimamia vizuri mkataba ambao wanakuwa wameutoa sawa. Unajua na mkataba unavyotolewa unatolewa kwa vigezo maalum sawa, na vile vigezo maalum kama vimetolewa na vipo ndani ya mkataba, itakuwa ifuate masharti ya ule mkataba.
Yeah. Yeah.
Lakini kama bodi ya ligi pamoja na TFF hajataka kufuata yule yaani hajataka kufuata ule mkataba jinsi ulivyo, unaelewa? Ndio maana sawa wale wadhamini sawa ambao tayari walikuwa wameshadhamini wanajitoa. Ina maana hata kama kuna wadhamini wengine wahitaji kuingia kudhamini ligi yetu sawa, ataogopa hata kuja kudhamini ligi yetu.
Wataogopa.
Mimi nachoomba tu bodi ya ligi na pamoja na TFF sawa, wakae wajadili, waweke swala sawa, ili tujue ligi yetu sawa itakuwa bora vipi. Aidha si labda tuseme iko nafasi ya 10 sawa, isiwe nafasi ya 10 tena au isishuke tena kwenye nafasi ya 10. Nataka hiyo ishike nafasi ya kwanza ligi yetu. Umeona? Sasa kama nataka ishike nafasi ya kwanza ligi yetu, lazima sisi wenyewe tuitengeneze, tuibrand sawa, iwe bora sawa. Ina maana sisi bila kuibrand iwe bora, ligi yetu itazidi kushuka.
Mimi nimekuelewa.
Nakuja.
Eh bwana, umetoka kuwasikiliza hivyo hapo mashabiki wa hapa Sinza Mori wakizungumzia mada ambazo tulikuwa tumeweka leo mezani. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter, hata bila Mkemia_TZA ni follow na mimi nitakufollow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kule tunatambulika kama Adventure247 TV. Unaweza vile vile ukatufollow, afu mambo mengine yakawa yanaendelea, lakini usiache kupita katika YouTube channel yetu ambayo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza na kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Leo tulikuwa na mada nzito sana na imezungumzika kwa kiasi chake, na wadau wa Sinza Mori hapa wamenipa ushirikiano mkubwa na tumepata kile kitu ambacho kinastahili. Tupata gahawa hapa kidogo, tupata na kashata. Lengo kubwa ni kuweza kukinogesha kijiwe ambacho tumekikuta kwa siku ya leo. Kutoka hapa maeneo ya Sinza Mori mpaka wakati mwingine, chao.